Naibu Kamishina wa Viwanda kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Bwana Leonard Mwambongo amefanya ziara katika shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT liliopo Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Bwana Leonard Mwambongo amefurahishwa na kazi zinazofanyika viwandani na amesema kuwa maendeleo anayoyaona ni makubwa sana.
Kweli.
Maana miaka 2 au 3 iliyopita tuliwahi kukaa hapa. Nafikiri kuna wengine hapa ni mashahidi.
Ndio.
Wakati ule Lidia alikuwa sijui ndio yule alienda kuomba na, lakini mambo kwa kweli yalikuwa ni mazuri, ni nani. Lakini sasa hizi nimeona improvement ni kubwa.
Ndio.
Lakini watu wanasema sehemu yoyote lazima kuwe na challenge.
Mm.
Yaani ukiona sehemu hamna challenge kabisa, mimi nadhani kwamba huo uzalishaji haupo.
Mm. Ni kweli.
Kwa sababu hata kama mmezalisha vizuri, mtataka mpanue zaidi.
Mm.
Sasa kupanua zaidi ndio kunatoa challenge.
Ni kweli.
Yeah. Kwa sababu sidhani kama kuna namna ambayo unaweza ukazalisha ukaridhika.
Mm. Ni kweli.
Pale mnaposema tutanue zaidi, ndio challenge zinafanyaje?
Mm. Kweli.
Zinaongezeka namna ya kupafikia pale ambapo kwa zile targets.
Ni kweli.
Lakini kwenye miradi nyinyi mnajitahidi, mnasimamia, hakuna uzembe unaofanyika ndani ya SUMA.
Mm.
Problem ni capital investment.
Ni kweli. Mm. Ni kweli.
Hii miradi hii SUMA ndio chombo tunachokitegemea kwa ajili ya uchumi wa nchi katika jeshi.
Mm.
Misri kule wamewekeza kwenye jeshi. Viwanda vyote kwa mfano vile vya umma vilipewa watu binafsi, vimekufa.
Mm.
Vingeletwa jeshini, mimi nina uhakika 100% visingekufa. Kwa sababu jeshini kuna nidhamu, labda ingekuwa tu namna ya kuviendeleza kwa maana ya kukosa fedha.
Mm. Mm.
Lakini sabotage hakuna jeshini.
Mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata ameshukuru ugeni huo kwa kutembelea shirika na ameeleza shughuli zinazofanywa na shirika kupitia sekta mbalimbali.
Linajishughulisha na shughuli za kiuchumi kupitia sekta kuu tano.
Ndio.
Sekta kuu tano. Sekta ya kwanza ni ya viwanda, ya ujenzi.
Yes.
Nianze na sekta ya ujenzi.
Ndio.
Katika sekta ya ujenzi tuna makampuni kama manne.
Ndio.
Katika sekta hiyo tuna kampuni ya ujenzi wa majengo na mabarabara inayoitwa SUMAJKT Construction Company Limited.
Ndio.
Lakini tuna kampuni ya ushauri majenzi ambayo inaitwa SUMAJKT Consultancy Bureau Company Limited.
Ndio.
Lakini pia tuna kampuni ya umeme ambayo inasambaza umeme huu wa REA na TANESCO kwa ujumla kwenye vijiji.
Ndio.
Lakini na umeme wa majumbani pia ambayo inaitwa SUMAJKT Electric Company Limited. Na kampuni ya nne ni Kunduchi Stone Quarry Company Limited. Iko makao makuu yake yako pale Kunduchi.
Ndio.
Maeneo ya Kunduchi, na shughuli zake ni inatengeneza bidhaa za ujenzi kama matofali, paving, blocks na vitu vingine.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini sekta nyingine ni sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Hiyo ni sekta ya pili. Sekta hii yenyewe ina kampuni moja
Ndio.
ambayo inaitwa SUMAJKT Agribusiness Company Limited. Na hii kampuni ina miradi chini yake.
Ndio.
Kuna miradi ya kilimo. Kwenye kilimo tuna mashamba ya SUMAJKT Mgeta Plantation, yale ya kule Chita.
Yes.
Sekta ya tatu, shirika linaoperate kwenye viwanda.
Ndio.
Tuna kiwanda cha ushonaji ambacho umekitembelea, tuna kiwanda cha maji ya Uhuru Peak, tuna kiwanda cha samani cha ng'ombe, alafu tuna kiwanda cha viatu ambacho umetoka kukitembelea pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni sekta ya viwanda. Sekta ya huduma na biashara ndio ina makampuni pia na yenyewe sasa yako mengi. Tuna SUMAJKT Ports and Services, kampuni inayofanya kazi bandarini, kupakia na kupakua mizigo na kusimamia vibarua wale makuli.
Bandarini. Ndio.
Kwa hiyo hizo ndio shughuli kwa ujumla wake zinazofanywa na shirika letu la uzalishaji mali na Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT.
Okay.
SUMAJKT imekuwa ikitembelewa na wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wanaofika kujionea shughuli mbalimbali za uzalishaji mali zinazofanywa na shirika hilo. Nikiripoti kutoka hapa Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, ni mimi Leticia Bwire wa SUMAJKT TV.